Jumamosi hii kwenye Ng'aring'ari.
The true boys in the building, baby.
Kwanza kipindi kile nakumbuka nyimbo za Nay wakati anaanza zile za matusi na nini. Sasa mzazi kama mzazi kwa wakati ule ungemwambia baba nina mimba ya Nay, sijui ingekuwaje.
Hapo vipi, hapo sawa, acheni kupagawa.
Na nilipokuwa na mimba ya Prince alikuwa akinitahadharisha sana. Ananiambia ukitoa, sisi kwetu mimba zetu ukitoa unakufa.
Mama muuza gongo, mtoto mwiza mfukoni, mkombozi ni nani?
Ushaharibu nauli, ushaharibu kila kitu, umeacha watu wengine, umetegemea promise yake, vitu kama hivyo vinatokea.
Salamu kwa madam, bado nikataa.
Ana wanawake wengi. So nilipoona hivyo nikaona Wengi tu anawajua mwenyewe.
Wangapi kwani? Mnamuona kakaangu.
Hatumuonei. Nafikiri hata hii nani interview kama itakuwa ina watu kutoa comment, watatoa wengi sana wanawake ambao wako na yule bwana mkubwa. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nijiweke pembeni naye aendelee na vya kwake.
Kwetu chapa kazi na umahiri.
Nidhamu au heshima ya mwanamke ilikuwepo miaka ya nyuma, lakini katikati ikaa kama inalegalega kidogo.
Tumefanya kazi kwa muda mrefu sasa.
Tumekuwa wanawake tegemezi, wanawake sio tuko hivi. Hapana, inawezekana.
Nimekuwa mwalimu mzuri kwao kwa sababu najua hakuna mwalimu kama mama. Leo hii nikimwambia kitu mwanangu wakati mdogo kitakaa kichwani kuliko atakachokuta ulimwenguni.
Tujitume zaidi.
Ukijisikia unaweza kitu chochote kufanya, fanya sasa hivi. Usimwogope fulani atakucheka.
Nitafanya vyovyote, yani nitafanya chochote mpaka watoto wangu wasome, wasome sana.
Ni Jumamosi hii saa 3 kamili usiku na nahodha wako Sakina Lyoka.
Ng'aring'ari imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.